Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Paula pamoja na mpenzi wake Rayvanny. Da, sorry kidogo niseme Fahyma. Da, ingekuwa mimi nimetenda dhambi kwa mwanamke na mwanamke tena jamani. Ni Paula pamoja na Rayvanny. Rayvanny ameweza kuposti video hiyo Insta story akiwa na mpenzi wake Paula. Sasa watu wanakuwa wanasema kwamba hii penzi haitofika sehemu yoyote. Ni kwa sababu tu wanaweza kuona mienendo ya Rayvanny na Paula kama vile imeweza kubadilika, ni tofauti na mwanzoni walivyoanza. By the way, mapenzi hamwezi mkawa sawa toka siku zote, yani kama mlivyoanza yakaja kuisha hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wanakuwa wanatamani kuona Rayvanny alivyokuwa na post post mara kwa mara au Paula alivyokuwa anamposti Rayvanny mara kwa mara ndio hiyo hivyo mwendelezo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Pale walikuwa wanatutambulisha kwamba sisi ni wapenzi, tunataka mjue sisi, mimi na Paula ni wapenzi, tuna date, tuna talk then kwenye mahusiano na huenda Mungu akisaidia tukaja tukaoana. Sasa wanataka watu waendelee hiyo series hiyo, kila siku wanapostiana, wanafanya nini, inakuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana kukiweza kukifanya kitu kama hicho. Sasa Rayvanny akaweza kuposti video hiyo Insta story. By the way, hakuna chochote alichokiandika zaidi ya kuposti hiyo video. Kwanza angalia video alafu tuje tuone kuna page moja udaku kaja akachukua ile video na kwanza ikaongeza maneno yake sasa ili waweze kuwajadili vizuri.
Subala kheri mshenzi. Subala kheri mshenzi.
Kama hivyo kuangalia video hapa Rayvanny unaona tu hapo kwenye gari mtoto anachukua anajisnap, alafu Rayvanny anamtania, wanacheka, wanaenjoy kama kawaida. Mapenzi ni raha sana kikweli, ukimpata mtu ambaye wa aina yako ambao mnaendana. Huenda Rayvanny hakuwa kwa Fahyma hakuwa anapata hizi furaha kwa sababu walikuwa hawaendani. Huenda, sijasema walikuwa hawaendani, huenda walikuwa hawaendani, ndio maana ilikuwa ni vyepesi sana ku give up na kukata tamaa na kuachana naye na kuendelea na maisha mambo mengine, kwa sababu kama factor ni kwamba alikuwa anapenda sana gharama, maisha ya gharama yale, mambo ya photoshoot mara manini. Hata Fahyma pia namuona ni mle mle. Kwa hiyo huenda yeye alikuwa anampenda Fahyma toka zamani, ila tu alikuwa anampenda Paula toka zamani, ila Fahyma alipoona kama vile huyu kama vile ameanza na kuombaomba pesa nyingi sana, akabidi atafute kisingizio cha kutafuta ya cha kuweza kuachana naye, lakini sio kwamba eti aseme Rayvanny Fahyma ana gharama sana za maisha kuliko Paula. Wote naona tu ni wale wale mle mle tu, wanawake ni wale wale, matumizi ni yale yale. Atakwambia anataka kwenda kusuka, atakwambia kwenda saluni, atakwambia yani matumizi ni yale yako constant. Sema tu ni kwamba labda kuzidiana viwango. Unaweza kutaka kwenda kusuka nywele za 50,000, ukaenda kusuka za 30,000, lakini mle mle tu wote gharama ziko pale. Kwa hiyo sidhani kama unaweza kushindwa kwa afford tu shilingi 20,000 kufika kwenye 50,000 mpaka ukafikia point kusema kwamba huyu mwanamke anapenda gharama sana maisha, ukaamua kumwacha. Sema tu alikuwa anahisi labda huyu sio mwanamke ambaye naendana naye mimi, acha niachane naye. Sasa kuna page moja hapa imekuja kuchukua hiyo video na kupost na kusema kwamba safari ya Rayvanny na Paula kuchezeana inakaribia ukingoni. Namsubiria mama mtu tu hapa aje andike ujumbe mrefu sana kwamba safari ya Paula pamoja na Fahyma leo nachanganya sana. Safari ya Rayvanny pamoja na Paula inakaribia ukingoni ya kuchezeana. Anamsubiri tu mama mtu ambaye ni Kajala aje andike ujumbe mrefu sana kwenda kwa watu hawa. Sasa huyu akaja kusema kwamba na wasipoachana je, utafanya nini? Kaka, acha wivu wewe, acha wivu kabisa, unateseka bure. Haya kuhusu ni mapenzi ya watu. Sasa kama ndio kabisa, mpe kabisa ujumbe wake, maana wamezidi kuombea wenzao waweze kuachana. Nasema kila penzi linaonja umauti. Kwa hiyo hata wakiachana mimi sishangai, ni kawaida tu, ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo acha kuombea wenzako mabaya, kwamba kila penzi litaonja moto. Lakini kuna mapenzi mengine bana huwa yanadumu. Kuna watu ambao wapo kwenye mahusiano yao na hawajawahi kuachana mpaka sasa hivi, toka wameoana au toka wameanza kuwa na mahusiano mpaka kafikia tu akaoana mpaka leo hii hawajawahi kuachana. Sema tu mastaa hawa ndo mapenzi yao huwa hayadumu, si ni kwa nini? Lakini watu ambao ni low key huku chini sisi tuna rahisi sana kwenye mapenzi yetu, kwenye mahusiano yetu tunakuwa tunadumu sana, tofauti na hawa ambao wana majina, hawa mastaa. Mastaa kikweli ni changamoto mno. Wasema kwamba kana utoto mwingi sana, hata kanavyokenua vijino vyake vya kishamba mno. Anatakiwa ajue kutabasamu, Na kucheka jinsi ya kusmile ili mijino yote isionekane. Sasa haka kakicheka kanakenua kakitabasamu meno yote nje, kana kera bana. Wataalamu wa mambo washaingilia kazi, wanakuambia hadi kucheka tu anakupangia kwamba anakera sana anavyocheka hivyo. Sasa jamani, afanyeje? Kila mtu ana maumbile yake jamani, msikaseme vibaya katoto wake, bado ni kadogo. Kwanza inabidi nyewe ambao ni madada mwe mnakaelimisha, mkaambia bana, fanya hiki, hiki ni kibaya, pitia njia hii, hii ni mbaya, pitia hapa wewe unafanya. Bado mtoto miaka 19 kwenye mahusiano afu na date na star ambao ni mkubwa Afrika, anakuwa vitu vingi havijui sana. Sema tu ni kwamba sema tu kwa siku hizi watoto wanawahi kukua sana, lakini miaka 19 kuweza kumhendo mwanaume na kufanya vitu ambavyo anavitaka, kufanya nini kila kitu, ni kazi sana kuweza. Anajitahidi sana hata hivyo mpaka akamnogesha Rayvanny, basi kanajitahidi sana. Nasema kwa kweli muda sio mrefu hawa watu waenda kuachana. Sema kwamba hili swala aliko wazi, ni swala la muda tu, hawa watu waenda kuachana muda sio mrefu. Lakini je, wasipoachana, nyie ambao mnasema wataachana, mtaficha wapi sura zenu? Kwa sababu mnaombea watu waachane wakati hamjui kama wataachana au hawataachana. Mimi naamini kabisa watadumu yote, lakini pia wanaweza kadumu au wasidumu, yote yanawezekana. Sawa na Paula mwenyewe aliwahi kuuliza hilo swali akasema kwamba aliulizwa kwamba hivyo unahisi kama vile unaweza kudumu kwenye mahusiano na Rayvanny? Yeye alisema kwamba yote yanawezekana, kudumu wala au kutokudumu, kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kama ameandika nyie mtadumu, basi mtadumu, lakini kama Mwenyezi Mungu hajasema mdumu, hata mfanyeje hamwezi mkadumu. Mnaweza mkakata miaka 3, miaka 4, baadaye mkaja kuachana, yote kwa sababu mlikuwa mmeshaandikiwa hivyo. Kwa hiyo bana, nyie msiwe mnapangia watu maisha kwamba muda sio mrefu Paula na Rayvanny waenda kuachana. Mimi sidhani kama wanaachana leo au kesho, bado wapo sana, na sio leo tu, milele na milele mtaendelea kuwaona. Mnaumia kwa mahusiano yao au kwa penzi lao, basi jipangeni muweze kushinda hizo tamaa na wivu zenu hizo ziwaishe kabisa. Maana naamini wote ambao wanaongea vibaya ni wivu tu unawasumbua, na kuna chochote ambacho kingine naweza nikasema kwamba kinawafanya muongelee mahusiano ya hawa watu. Basi kwamba tuendelee kujifukiza tu, maana mimi naamini hawa watu bado wapo sana. Unasema kwamba kiukweli ila Rayvanny kimziki ameisha, acheni atembelee kiki ya Paula. Kwamba Rayvanny kwenye mziki ameisha, kwa kichobaki sasa hivi anatembelea nyota ya Paula. Paula ndo anambusti, lakini kwenye swala la mziki kaishiwa kabisa. Hayo ni mawazo yake, na mawazo ya mtu aheshimiwe. Yeye anavyomwona Rayvanny sasa hivi mziki ameishiwa, lakini Wasafi wanakuambia Rayvanny ni mtu ambaye anaongoza kwa mauzo kwenye digital platforms nyingi hapa Tanzania. Sasa kama yuko anaongoza alafu tena mtu anasema kwamba kaishiwa, sasa kaishiwaje? Labda hapo nakuwa huelewi. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii, basi fanya kusubscribe kuja kisha taarifa zote ambazo sisi tunakutana nazo daily. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia.